Kwangu mimi kitu cha faida kwa Simba na Yanga, tuchukue klabu bingwa Afrika au tuchukue kombe la shirikisho, au Simba na Yanga kwa mtaji ambao tunao tutengeneze asset zingine, timu zijiendeshe, timu zitoe ajira kwa wanachama. Leo unaweza kusema Yanga anaweza katangaza bana, tuna apartment hapa tunajenga bana, tunapangisha. Ni kitega uchumi ambacho leo hata hawa wawekezaji wakubwa wakiwa wanaleta usumbufu tayari mnavyo vitega uchumi vikubwa. Kwa mimi nataka Simba na Yanga tuwe na mitaji, tuwe tuna asset nyingi ambazo hizi asset zinatusaidia na wanachama. Wanachama wako wengi wa Simba na Yanga na wapo waliosoma. Unapotangaza nafasi yoyote, awe mtu labda mambo ya engineer, sio awe mtu mambo alosoma mambo ya uhasibu, wapo. Kwa kama klabu inataka bwana muhasibu kupitia wanachama Simba na Yanga unapata, ndo ajira zinapongezeka, klabu ndio inapokuwa kubwa. Sasa timu kama Al Ahly inaweza kuwa na wafanyakazi zaidi ya 3000. Wewe ni kitu kidogo hicho. Wafanyakazi 3000 ujue kampuni hapa Tanzania ujue. Hiyo ni kampuni ambayo imeajiri watu zaidi ya 3000, sio kitu kidogo ujue. Sasa hiyo ni timu kama Al Ahly. Unaweza kushindana naye kwenye usajili sasa? Huwezi, atakushinda tu. Kama juzi amemwacha mchezaji aliyemsajili ile kwa bilioni 7. Kamwacha, kavunja mkataba. Bilioni 7 afu kavunja mkataba. Mtu kama Mamelodi yule. Wamemwacha mchezaji. Wamemnunua kwa bilioni 7 na wamevunja mkataba. Nenda nyumbani kwenu kwa Argentina. Wewe Simba na Yanga tunaweza? Bado kwa mimi kwenye ajenda ya basi bado tunajiona bado tuko nyuma, yani kwamba mashabiki wa Simba na Yanga bado tuna mambo ya kizamani zamani. Au sisi ni vijana. Vijana sasa hivi sisi tunataka tuwe na mabadiliko, mabadiliko ambayo yanahitajika sasa hivi. Vilabu hivi vipate mafanikio, klabu bingwa.
Kevin, mambo vipi?
Mambo fresh mshikaji wangu.
Vizuri kabisa.
Vizuri, Mungu anasaidia kama unavyoniona.
Muda kidogo hatujazungumza.
Tunapishana majukumu tu ya kazi.
Sawa, leo tuzungumze na wanamichezo. Kevin bwana, kuna taarifa imetoka kwenye page ya Young Africans ikieleza ya kwamba mpaka hivi sasa hawajafanya mazungumzo na mchezaji yoyote yule ambaye wanahitaji ajiunge nao dirisha kubwa. Wao wana focus na mechi 5 zilizosalia pamoja na mazungumzo ya wale ambao wanataka wabaki kwenye klabu unapoanza msimu ujao, hasa kwenye project ya Young Africans. Na kingine wamedai ya kwamba makocha ambao wapo wakina Patrick Mabedi pamoja na Moarin bado wataendelea kusalia pale Young Africans kuendeleza kikosi, kwa maana bado hawajazungumza na kocha yoyote yule mpaka hivi sasa, na wana imani na makocha ambao wamekabidhiwa timu kulingana na project ya Young Africans. Kwa taarifa hii kwako umeipokeaje kama shabiki wa Young Africans?
Mimi kama nilivyokuambia mara kwanza, kitu cha kwanza nachopongeza kwa timu yangu kupata viongozi wazuri, kupata viongozi wenye weledi, viongozi wanaojitambua, viongozi wanaojua Yanga tunaitoa wapi tunaipeleka wapi. Ndani ya mechi 5 uwezi wewe ukatangaza kuna wachezaji nataka niwaache. Ndani ya mechi 5 uwezi kusema natafuta kocha fulani, haiwezekani hicho kitu. Kwa sababu utavyosema hivi na waacha wachezaji fulani, wachezaji 6 au 7. Alafu katika mechi hawa wachezaji ambao unataka kuwaacha ndio unawategemea kwenye mechi hizo hizo, bado wakina Mashujaa. Wakicheza chini ya kiwango utawalaumu viongozi. Huwezi kuwalaumu. Kwa hiyo viongozi wenye akili hawezi leo kusema tunawaacha wachezaji fulani. Hawezi leo kutangaza tunataka eti aje kocha fulani. Hapana. Wachezaji ni hawa hawa, kocha na nani na msaidizi wake ni hawa. Tuna hizi mechi tatu ili tuzimalize salama.
Kwa hizi tetesi tunazozisikia za kina Stephane Aziz Ki, tayari Young Africans wameshamaliza kusema ya kwamba hatujazungumza na mchezaji yoyote.
Kuhusu Stephane Aziz Ki, kwa mimi kwa viongozi wangu wa Yanga hizo tetesi mwenyewe nazisikia. Lakini na mimi nikisema nikae kwenye football ya mpira, si support Aziz Ki kurudi Yanga. Si support. Kwa sababu wachezaji Afrika wako wengi wazuri. Yaani wapo wengi wazuri. Aziz Ki sasa hivi analipwa zaidi ya milioni 100 na huko. Zaidi ya milioni 100 na. Sasa leo tunamrudisha sisi kwetu almost kwenye milioni 100, atakubali ashushe mshahara mpaka bei gani ili akubali kurudi? Kwa hiyo utashangaa unaweza kwenda kuitafuta milioni 70, milioni 80. Sasa kama ile leo unaitafuta milioni 70, 80 ulimuuza wa nini? Kwa hiyo wachezaji kama Aziz Ki wapo. Yaani wapo, yani ni viongozi kutulia na kufanya tu makini wa scouting. Kwa mfano, hichi kitu kiliwakosti Simba walivyomuuza Luis Miquissone kwenda Al Ahly, akatoka kwenda Uarabuni, akaja na mahela mengi. Tayari ile nguvu ya kupambana tena wanakuwa gawana kwa sababu washamaliza. Luis Miquissone alivyorudi Simba uliona tena. Mwisho wa siku akawa anachezea jina tu. Lakini ule ubora ambao Simba wenyewe walikuwa nao kwa Luis Miquissone hawezi kuona kwa hata Aziz Ki. Ule ubora ambao alikuwa nao Yanga ule. Ule wana Yanga sisi yani tusiutarajie. Yani atakuja Yanga kama sema anakuja Yanga, atakuja kwa jina tu. Lakini ule ubora ule Hawezi tena kupata kwa sababu yule tayari kashamaliza. Mtu analipa mshahara zaidi ya milioni 100, nini tena anachokitafuta? Kwa sababu alipokuwa anapambana ndo kajituma, ndo kafikia level ile, katoka kaenda Uarabuni, sasa hivi yuko wapi? Kwa Libya, kuna machafuko machafuko. Sasa mwisho wa siku unamrudisha huku, utampa mshahara bei gani? Kama hiyo milioni 70, milioni 80 ya nini? Kwa nini tusitulie? Mbona wachezaji wako wengi tu? Hapa Ivory Coast wachezaji wapo wengi tu wazuri, mwenyewe nawajua. Kuna mtu anaitwa Amani pale. Mchezaji mmoja hatari, yani kama Pacome, yani zaidi hata Pacome. Yuko pale. Toa hela nenda kamchukue mlete pale, naye atengeneze jina kama la kina Aziz Ki. Lakini wachezaji ambao ushawauza wanataka kurudi, hapana, hatufai, hapana. Mimi mwenyewe
Kwa upande wa hii taarifa ya Young Africans ambao wameitoa taarifa ya wazi, kwa upande wako unakuwa na taswira gani kulingana na timu nyingi sasa hivi kuelekea kwenye michezo ya mwisho tayari zimeshaanza kuzungumza na wachezaji ambao wanahitaji wajiunge na timu zao kwa ajili ya msimu unaokuja. Young Africans kusema haijazungumza na mchezaji yoyote, hii inaleta taswira gani ndani ya Young Africans?
kwanza, kitu cha kwanza, taswira ya kwanza ni kitu kimoja. Viongozi wangu ni viongozi weledi, nimekwambia. Ni viongozi ambao wanajua kama kuna sehemu walikosea, wanajua. Sisi msimu huu tunamaliza hii ligi, tunapambana kuja ubingwa kwa ajili ya uzoefu wa wachezaji ambao tulikuwa nao, ambao walikuwa wanagombania ubingwa zaidi ya misimu mitatu minne hii. Kimetufelisha, tumesajili baadhi ya wachezaji kuongeza nguvu na wale waliokuwepo, hawa tuliowasajili hawajafanya vizuri. Kwa sasa hivi hatuwezi kukurupuka tena kujisajilia haraka haraka tu walete watu, hapana. Na mimi hamna kitu kinachoniuma, mchezaji wa kigeni akija akae benchi afu anacheza mzawa.
Yaani wewe unaona tunakuwa tumefeli ama?
Yaani tunafeli yeye. Yaani unapomleta mchezaji wa kigeni, professional wa kigeni, anapokuja ndani inamaanisha ile nafasi mzawa afiti kwa 100%. Ndio maana unamleta mgeni. Na asilimia kubwa hizi timu zinafanya vizuri kwa sababu ya wachezaji wa kigeni. Ndio zinafanya hadi mataifa na wachezaji wa kigeni. Kwa hiyo ukiwa na wachezaji wa kigeni ambao hawana ubora, utakwama tu kwenye mafanikio. Sasa angalia sasa hivi wanaotubebea timu ndio hao akina Maxi. Umeona kidogo ambao ametuletea chachu ni Okelo. Umeona Okelo kweli katika watu wasajili Okelo katuonyesha kitu kikubwa sana. Sasa je, hawa wengine ambao wamesajili wangeongeza hii nguvu? Kwa hiyo viongozi sasa hivi hawawezi kutangaza tunataka mchezaji fulani fulani, hapana, kwa sababu walishakosea. Sasa kama ulikosea msimu uliopita na leo mpinzani wetu anatusumbua kwa hizi pointi mbili kwenye ligi yetu yenyewe filigisu filigisu unaoijua. Pointi mbili sio nyingi hizi, ndogo hizi. Kwa mpira wa Simba na Yanga, mpira wetu wa ndani mimi naujua huu. Hizi pointi ni ndogo hizi kwenye mechi tano hizi pointi ndogo. Kwa hiyo tunataka tu focus na hizi mechi tano kwanza. Mambo usajili achana nayo, atakuja tu. Tunalaka nini sio usajili?
Unasema tuachane nayo, lakini kwa jinsi ambavyo tunaangalia hata vilabu vingine kama Ahly, hivyo ni vilabu ambavyo ni giant hapa Afrika, Mamelodi Sundowns tayari zimeshaanza kuonyesha ni wapi zinataka wachezaji waje kuongeza nguvu katika kikosi chao. Tukitazama hata hapa Tanzania vilabu vingi sasa hivi viko sokoni, scouting wanafanya kazi mpaka hivi sasa. Young Africans kutoa kauli kwamba sisi bado hatujafanya mazungumzo yeyote, ndo ile wanasema mnaenda kuchukua wachezaji toleo la tatu ama toleo la nne.
Yaani bro, katika msimu tutafanya usajili wa hatari na mkubwa huu ukija huu. Yaani Yanga ubingwa umeona tunavyopambana kwa tabu, kwa sababu hawa wachezaji tuliowasajili hawa kidogo hawajatupa yale matokeo tunayotaka. Na ndio imefanya timu imeshuka kidogo chini uwezo. Ila msimu ukiisha, watu wanaokuja Yanga msimu unaokuja huu, hii ligi watu watakasirika. Kwa hiyo hii unavyoona viongozi wanasema hatujafanya usajili si nini? Hii kwa sababu ya hizi mechi tano tumalize tuwe mabingwa. Hatutaki kuwavuruga wachezaji. Kuna wachezaji wengine unataka kumwacha, lakini ndani ya hizi mechi tano hizi kuna kitu anakuonyesha ambapo hata mwenyewe kiongozi unasema huyu bwana nimbakishe. Lakini leo ukisema namuacha atanyong'onyea ndani ya hizi mechi tano. Mechi tano ni nyingi. Mechi tano kuna mchezaji anaweza kumbadilisha maisha hapa hapa, akala mkataba Yanga. Hizi si mechi tano hizi. Unaweza shangaa mechi labda moja nani bila bila, dakika 90 naenda mwanangu, huyo mtu anatupia goli, anakupa pointi 3. Inakuja mechi nyingine anafunga, mwisho wa siku unamsainisha. Kwa sababu gani? Kakusaidia. Kwa hiyo hizi mechi tano wapo wachezaji ambao watanufaika kwenye kubaki na wapo wachezaji ambao ndio wanasema ndio bye bye. Kwa sasa hivi viongozi hawawezi kutangaza, kiongozi wote mwenye akili hawezi sasa hivi kutangaza kwamba tunawaleta wachezaji fulani, tunamleta kocha fulani. Hapana, hizi mechi tano ni nyingi, utawatoa wachezaji kwenye mchezo. Kuna wachezaji utawakatisha tamaa, na kuna wachezaji wengine hata unaweza kushangaa watu upande wa pili wakaja wakawekea kitu mezani, bwana karibuni bwana, nyinyi mnaachwa. Si umeelewa? Ni rahisi kwa mpira wetu.
Ni rahisi kwa mpira wetu. Wanaweza kufuta pembeni ulango wa uani, bana nyie hawa nyie mnaachwa, afu wewe kwenye first level unacheza, lakini timu ina mipango na wewe. Tusaidie. Unafanyaje? Dakika 90, dakika 3 za nyongeza, anarudisha mpira golikipa kautupia golini. 1-0 hiyo. Simba anashinda na kaa juu kwa pointi 1, ligi ndio imeisha. Kwa hiyo kiongozi wote mwenye akili hawezi leo kusema Yanga tumesajili wachezaji hawa.
Au Yanga tunawaleta hao. Kwa hiyo wale waliopo watapata pressure.
Hapana, watakuwa na pressure na timu unaiwekea pressure wachezaji, kumbe mimi sibaki kwenye timu hii. Morali unakuwa mdogo, afu kocha anataka kumtumia kwenye mipango ya timu.
Maana kwenye eneo lako washatangazwa kuna watu wanaingia.
Ya, mimi naamini kabisa msimu ukiisha watu wanaokuja ni hatari sana. Yaani kuna watu wanaleta huyu Pacome huyu, yani atakuwa anapewa dakika tu za kucheza uwanjani. Yaani analetwa mtu zaidi ya Pacome. Kwa hiyo hicho kitu nakijua. Ila viongozi wangu huwa na akili na wanajitambua, hawawezi hilo kutangaza na ni makosa, hata mimi mwenyewe nawapongeza.
Kevin, ni kweli mmesaidia kupushi ajenda ya basi la Irizar la wekundu wa Msimbazi?
Kwenye kupushi kwenye mpira wetu wa Tanzania bwana, mimi naona kama niko tofauti. Ile jamaa yeye ndo katoa ahadi mwenyewe. Yeye katoa ahadi kwa wana Simba wenyewe. Kwa kama ahadi hii ajenda imekuwa kubwa sana kwa sababu muda aliotoa ahadi ulikuwa ni muda mdogo, lakini kachelewa mwenyewe. Kwa kama basi amelileta ni ndani ya mkataba, ahadi zake ndani ya mkataba.
Wanasema hiyo ajenda wameipushi sana Young Africans. Yaani ndio wamefanya iwe kubwa zaidi. Nyie wakina Kevin.
Sasa Yanga kwa Tanzania si ndo kubwa? Yaani chochote ambacho wanaongelea Yanga kinakuwa kikubwa. Ally Kamwe kwa anajaongelea kuhusu jezi za Simba. Jezi hizi.
Nazo wanasema alisaidia kuipushi jezi.
Kwa sasa si mpira, kwani Jeruta hawezi kufanya kazi na Ally Kamwe?
Ikauzika zaidi.
Hawezi kufanya kazi na Ally Kamwe? Anaweza kufanya naye kazi. Bwana wewe ni msemaji wa klabu ya Yanga au sio bwana? Una nguvu. Mimi na product zangu hizi naomba uzitangaze kwa njia ambayo wewe unaijua, ziponde. Kwa hiyo unavyoziponda mwana Simba atakuwa anazichunguza. Huyu Ally Kamwe na bora anaponda jezi zetu, bwana ni nzuri. Kwa hiyo mtu ananunua jezi kwa hasira ya maneno ya Ally Kamwe. Kwa hiyo Jeruti anapiga hela kwa kupitia Ally Kamwe.
Yaani Ally Kamwe awe tayari kupushi ajenda ambazo zinahusu Simba.
Sasa mtu wa kwanza kuposti ile basi limekuja nani? Si Ally Kamwe. Si Ally Kamwe yule. Sasa wewe usiamini kama Jeruti alimwambia Ally Kamwe bana basi ndio ili hapa liposti. Basi bovu, basi bovu, Lori liko gereji linapakwa rangi sio nini sio nini. Kwa hiyo na tension ya wana Simba wote basi lile lile. Kwa hiyo imehama, sio basi bovu, tayari tuna basi inaitwa Irizar. Kwa hiyo ni hoja nzuri.
Kwenu nyie mnajisikiaje kama Young Africans ambao mnapushi ajenda za wenzenu?
Ni mambo ya utani wa jadi, lakini ukisema kwenye swala la kimpira kwangu haina faida. Ni mambo ya watani wa jadi wa Simba na Yanga basi. Lakini ukienda kwenye kimpira mimi kwangu mimi halina faida. Kwangu mimi kitu cha faida kwa Simba na Yanga tuchukue klabu bingwa Afrika au tuchukue kombe la shirikisho au Simba na Yanga kwa mtaji ambao tunao tutengeneze asset zingine. Timu zijiendeshe, timu zitoe ajira kwa wanachama. Leo unaweza kusema Yanga anaweza katangaza bana tuna apartment hapa tunajenga bana tunapangisha. Ni kitega uchumi ambacho leo hata hawa wawekezaji wakubwa wakiwa wanaleta usumbufu tayari mnavyo vitega uchumi vikubwa. Kwa mimi nataka Simba na Yanga tuwe na mitaji, tuwe tuna asset nyingi ambazo hizi asset zinatusaidia wanachama. Wanachama wako wengi wa Simba na Yanga na wapo waliosoma. Unapotangaza nafasi yoyote, awe mtu labda mambo ya engineer, sio awe mtu mambo alosoma mambo ya uhasibu, wapo. Kwa kama klabu inataka bwana muhasibu kupitia wanachama Simba na Yanga unawapata, ndo ajira zinapongezeka, klabu ndio inapokuwa kubwa. Sasa timu kama Al Ahly inaweza kuwa na wafanyakazi zaidi ya 3000. Wewe ni kitu kidogo hicho. Wafanyakazi 3000 ujue kampuni hapo Tanzania ujue. Hiyo ni kampuni ambayo imeajiri watu zaidi ya 3000, sio kitu kidogo ujue. Sasa hiyo ni timu kama Al Ahly. Unaweza kushindana naye kwenye usajili sasa? Huwezi, atakushinda tu. Kama juzi amemwacha mchezaji aliyemsajili ile kwa bilioni 7. Kamwacha, kavunja mkataba. Bilioni 7 afu kavunja mkataba. Mtu kama Mamelodi yule. Wamemwacha mchezaji. Wamemnunua kwa bilioni 7 na wamevunja mkataba. Nenda nyumbani kwenu kwa Argentina. Wewe Simba na Yanga tunaweza? Bado kwa mimi kwenye ajenda ya basi bado tunajiona bado tuko nyuma, yani kwamba mashabiki wa Simba na Yanga bado tuna mambo ya kizamani zamani. Au sisi ni vijana. Vijana sasa hivi sisi tunataka tuwe na mabadiliko, mabadiliko ambayo yanahitajika sasa hivi. Vilabu hivi vipate mafanikio, klabu bingwa. Kule tukichukua lile kombe, mmoja wetu akichukua lile kombe ndio anapojitangaza na wadhamini watakuja wengi. Leo kama ni Betway leo anadhamini Simba, SportPesa anadhamini Yanga. Kesho Yanga na Simba watakuwa jeuri kwenye udhamini.
Kama mtu anaweza kutoa hadi bilioni 30 kwa ajili ya kuwa mdhamini mkuu, wewe unapochukua ile ndoo ile unakuwa jeuri. Yaani hata bilioni 50 60 inafika kwa sababu tayari timu ishajiuza Kiafrika. Mimi ndo nataka malengo yangu kule. Mimi malengo ya ushabiki sio ya IRIZAR sio nini, mimi huko sipo. IRIZAR imeleta ni la Simba. Kwa kama ni mabasi haya, mabasi yana mawili, uwanjani tutakuwa na mabasi mawili. Yaani wachezaji sita watapakia basi hili, wachezaji wengine watapakia basi hili. Hakuna. Mwisho wa siku kati ya mabasi mawili, basi moja watatoa tu kama ni kwa wanawake, kama ni kwa watoto, lakini bado haina tija. Yaani basi sio kitu. Basi usafiri, kila timu ina usafiri. Kila timu ina usafiri sasa hivi. Hakuna timu ambayo ina usafiri nchi hii. Kwa hiyo ni propaganda, mimi kwangu mimi siziafi kitu.
Kevin, una imani gani na ujenzi wa uwanja pale Jangwani?
Imani yangu kubwa kwa sababu mtu aliyeshinda tenda ni GSM. GSM namwamini. GSM katutoa mbali wana Yanga. GSM ni mtu ambaye sasa hivi anaaminika. Mimi nakaa Mbagala kule. Shuka pale za KM sasa hivi hapa pembeni karibu na opposite na kambi ya jeshi. GSM pale sasa hivi kafanya maboresho, kaika uwekezaji pale. GSM sio mtu atantalamba. Ila sisi wa Tanzania wengi tunapenda tantalamba za kukwamishana. Na ndio maana kitu tunachofeli, mimi nakwambia narudi tena pale pale, kitu kinachotufelisha Simba na Yanga kwenye mambo ya maendeleo tunaweka utani wa kukebei, kitu ambacho haisaidii Simba wala haisaidii Yanga. Yaani kwenye mambo ya maendeleo sisi tunaweka kebei. Unaweka kebei kwa hadi kwa wawekezaji, na kati wawekezaji wanatoa hela nyingi. Hivi vilabu bro, usisikie kuna wachezaji zaidi ya 30. Kuwaendesha wale wachezaji sio mchezo. Chakula anachokula mchezaji mmoja kama Pacome asubuhi, sio chakula anachokula wewe. Chakula chako unachokula wewe ujue. Yule anatakiwa ale ashibe yule kwa sababu mazoezi anayofanya ni magumu. Una watu zaidi ya 30 mule. Unawalisha chakula kwa mwezi zaidi ya milioni 400 500 inatoka kwa ajili ya mishahara. Sasa mwekezaji kama yule anakuambia ameshashinda, anajenga uwanja, wewe una wasiwasi naye. Yaani serikali yenyewe inamtambua na inamwamini yule. Yaani mimi mshabiki tu ni kwa ajili ya watu wanatafuta tafuta hizi followers ukebei. GSM anajenga uwanja.
Shukrani sana Kevin.
Pamoja ndugu yangu, nashukuru sana.